Hiyo unahusika ama hauhusiki. Kitu ninachotaka kutoka kwako ni utendakazi wako, kama vile zamani tunavyofanya kazi. Basi naomba kwamba Scooby asifikishwe mahakamani, na leo naomba ufanye juu chini kwamba Scooby aachiwe, awe huru.
Sikiza nikwambie Kio, kwa sasa hivi ningependa achana na story ya Scooby, kwani hata hivi tunavyoongea, kesho Scooby anapelekwa mahakamani.
Kwa hiyo tuseme ni kama kazi yako imekushinda, sio?
Sio kwamba nimeshindwa kufanya kazi, ila mwenye yuko in charge kwa hii kesi ni Agent Steve, na unafahamu fika kwamba Agent Steve amenifuatilia kwa muda mrefu sana.
Kwani Agent Steve ni nani? Agent Steve ni nani? Anaweza kufanya wewe ukashindwa kufanya kazi yako. Yamaanisha huu muda wote ambao sisi tunakulipa, tunakuangalia vizuri, utufanyie kazi zetu, ni kama hauna maana yoyote, sio?
Nataka kumfahamu Agent Steve?
Ndiyo, nataka kumfahamu, ndio maana nakwambia. Mimi nataka nionane na Agent Steve leo.
Umechelewa. Kwa sasa hivi tunavyoongea, kesho Scooby anapelekwa mahakamani. Kwa hivyo wewe ukisema leo nataka kuonana na Agent Steve, Agent Steve yuko katika harakati ya kushughulikia hiyo kesi. Kwa hivyo kupatana na Agent Steve, forget about it.
Mshipa, unasahau kwamba mimi naifahamu police station. Na ninapokuambia nataka nionane na Agent Steve, najua haswa nitampata wapi. Katika hizo shughuli ambayo yafaa niendelee nazo, siwezi endelea nazo mpaka Scooby awe pale. So siwezi kuacha Scooby apotee na maji kwa sababu wewe umeshindwa kufanya kazi yako. Mimi leo lazima nionane na Agent Steve kivyovyote. Hata kama ni kusimamisha muda, nitasimamisha muda, lakini lazima nionane na Agent Steve.
I wish you all the best.
Tuko maeneo. Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge, bwege, gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika, darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo.
Lulu, muda umesonga na hili sio jambo la kukalia. Kila sekunde na kila dakika inahesabika. Ujue mwenzetu uko ndani kule, na sisi tukiendelea kupoteza muda hapa, kesho atafikishwa mahakamani.
Kwa hivyo tufanyaje?
Unajua Agent Steve ndo mtu ambaye ni pingamizi pale ndani, maanake yeye ndo anashughulikia kesi yake.
Hivi tumfanyeje Stefan? Tumuue ama unataka tufanyeje?
Sijasema tumuue, lakini ninapokumbuka vizuri kwamba Agent Steve ndo alikuwa anakusimamia kesi yako wewe, na ndio ni mtu ambaye alikusaidia wewe kutoka ndani, si unafahamu hilo?
Ndio.
Basi kwa nini sasa hivi usiende ukakaa naye chini ukamwelezea kwamba Scooby ni innocent, Scooby hana makosa?
Sasa nitazungumza naye aje? Maana sijakuelewa vizuri. Ili nimwambie
Unajua Scooby ameshikwa, lakini hakuna evidence dhidi yake.
hiyo najua.
Sasa kitu tunachotaka tufanye, unapotaka kushika samaki lazima umpatie mnyoo ndio umshike. Tunampatia mtu mbadala wa Scooby na tunamwelekelea ile kesi ili Scooby awe huru kivyovyote, yani unatumia akili yako, umenielewa?
Nimekuelewa.
Sasa mimi ninachokuomba, tusipoteze muda mrefu hapa.
Nenda ukamwone Agent Steve. Kama ni sasa hivi toka uende ukamwone Agent Steve. Uzungumze naye. Mimi nitakuwa nakusubiri feedback yako before ifike jioni. Nataka na wewe Scooby ameachilia.
Tuko maeneo.
Ni sawa, hujatuma umefika mwenyewe.
Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge, bwege, gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika. Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo.
Lulu, mbona tunakurupushana kurupushana namna hii? Kuna nini?
Hata sijui nianzie wapi.
Anzia popote, alimradi nipate kukuelewa.
Okay. Niko hapa kwa ajili ya Scooby.
Scooby? Scooby ana nini?
Simemshika Scooby.
Ya, amekamatwa.
Ndio sababu niko hapa. Ili nikueleze. Ile ilikuwa ni setup. Hakuwa anafaa shikwe.
Ile ni setup hakuwa anafaa shikwa. Kwa hiyo sasa ni nani alikuwa anafaa kushikwa kama sio yeye?
Kuna kijana mwingine pale mtaani namjua. Yeye ndiye anahusika kwa ajili ya hilo.
Kwanza labda nikuulize, wewe na Scooby mna mahusiano gani kiasi ya kwamba uweze kuja kumtetea?
Steve. Hayo nitakwambia baadaye. Kwa sasa tushughulikie hili, umkamate yule mtu ambaye anahusika. Umwachilie Scooby.
Mimi nataka ufahamu kwamba Scooby kufikia kesho saa 2 anaenda mahakamani. So kama kweli unataka kumtetea Scooby, ni ufanye hivi. Yule ambaye unaona kwamba ni mhusika wa hilo kosa ambalo limemfanya Scooby kushikwa, mfikishe kabla ya saa 2 kesho. Vinginevyo utamfuata kotini.
Nitaweza ukinisaidia pia.
Okay, ni sawa. Nimekumbuka. Juzi nafikiri tulizungumza kuhusu ku meet ili tuweze kujadili mambo fulani fulani ya kutuhusu sisi. Kesho kutwa ni weekend. Sijui kama utaweza kuwa na muda hiyo weekend tuweze kumeet ili.
Sawa, niko free.
Okay, ni sawa. Sasa tufanye hivi. Mimi kesho jioni nitakupigia simu ili tuweze kupanga ni vipi tutapatana na ni wapi tutameet ili tuweze kuwafanya.
Sawa.
Miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo, maeneo. Miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo.
Niga Q.
Kina nani nyinyi? Ha?
Sisi ni vijana wenyewe tulikuwa tukifanya kazi na Scooby.
Umejuaje kama mimi niko hapa?
Tumejua uko hapa sababu tunajua wewe unapatikana maeneo haya.
Sasa hapa Scooby hayuko, niwasaidie vipi?
Sisi tumekuja kutaka kujua tutaendeleza vipi biashara yetu. Sababu kwa sasa bosi yuko mahakamani na hatujui kama akihukumiwa ataachiliwa ama atafungwa.
Kazi. Kwanza nataka kujua mzigo wenu ulikuwa mnaletwa na nani?
Kama nilivyokueleza, bosi wetu alikuwaga ni Scooby na yeye ndo alikuwa anatuletea mzigo.
Okay. Naweza kuwasaidia.
Isipokuwa nataka muniletee ile hela ambayo mumeuza mzigo. Nipige mahesabu ndo nijue nawaletea mzigo kiasi gani muendelee na kazi. Sawa?
Okay. Kwa hiyo si shida hiyo. Lakini kwa sasa mzigo tuliokuwa nao bado hatujamaliza. Kwa hiyo tungependa tupatie muda kidogo ili tuweze kukamilisha hiyo kazi hiyo. Tukishapata hiyo pesa yote kule, tutakuja tukukabidhi, alafu tutaona venye kutaenda.
Sawa. Hiyo ina shida. Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Six Finger, ama unaweza kuniita Six, jina la ufupisho.
Na wewe?
Vago.
Vago. Sasa hilo Vago ndo jina gani? Ah, sawa. Majina yenu haya. Nataka mkikamilisha hela muniletee, sawa? Niwapangie kazi, niwapangie mzigo, muendelee na kazi. Najua mnajua pale mnaponipata. Mkinihitaji mimi niko hapa. Sawa?
Ah, basi sawa, tutaongea.
Sawa. Karibuni.
Nipe dili nkupe dili, nawekeza akili, cash money ndo tunatabiri, food mezani, bling shingoni, kicks mguuni, alafu jua utashi fulani, MAENEO ndo kusema, vifua vina hema.
Karibuni. Nchi ya balaa.
Make money, make deals, rules kama rules, don't ever business, utapoteza interest. Yeah.
Manze tumefail.
Kivipi?
Muda. Jana ulivyonituma nilienda nikamwona Stefan. Akanieleza ya kwamba nitafute yule mtu nimpeleke kabla Scooby hajapelekwa mahakamani. Nilijaribu nikatafuta yule kijana, lakini kitambo nimpate nilikuta ameshapelekwa.
Sasa tutafanyaje? Alafu huko mahakamani Scooby ameenda kuhukumiwa moja kwa moja ama atarejeshwa rumande?
Sioni kama ataweza kurudi, na hofu iliyokuwa nayo kwa ajili ya kututaja, sioni kama ataweza.
Na sasa unajua bosi amenipigia simu kwa sababu kuna mizigo miwili ambayo bado haijapelekwa, haijasafirishwa. Kando na hivyo, pia JD simuelewi, sijui yuko pamoja na sisi, manake nikimpigia simu ashiki.
Hapo sasa kazi itafanyikaje?
Kazi haiwezi simama. Kivyo vyote nataka utafute mtu ambao atareplace Scooby na hii kazi iendelee.
Kwa kutafuta mtu, kuna mtu namjua mimi. Nikitoka hapa nitaenda niongee naye.
Sawa, utakuwa umeokolea sana, manake muda unasonga na kazi hazifanyiki. Sasa nikupe muda gani kutafuta huyo mtu? Manake kazi zafaa ziendelee. Bosi anapiga masimu.
Nikitoka hapa naenda huko, nitakwambia. Kwa sasa siwezi kuambia ni kesho ama kesho kutwa, lakini nikitoka hivi hapa naenda kumtafuta.
Sawa, wacha pia mimi niko hapa nasubiri mtu, lakini wewe utani update.
Kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo.
Nimefanya vizuri nikakukuta. Niambie. Nilikuwa nakutafuta tena sana.
Haya, niambie rafiki yangu.
Si huwa unaniuliza nafanya kazi gani?
Natoa wapi pesa?
Kweli?
Ni kipindi ujue. Ningetaka nikupeleke kwa ile biashara ambayo unafanya. Lakini je, uko tayari kujiunga na mimi?
Kwa biashara gani hiyo?
Biashara ya kifahari, yani biashara ya pesa yenye inaweza kubadilisha maisha yako kwa wakati mchache. Unajua hivyo.
Sawa, ndajiunga na wewe lakini utanipa muda kama siku 3 nifikirie kwanza.
Nandis, siku 3 ni pesa hautaki au?
Siku 3 si nyingi, siku 3.
Anyway, siwezi kukulazimisha, lakini ningependa unijibu kwa haraka.
Sawa, nitakujibu. Na siku 3 nitakujibu.
Haina shida.
Sawa.
Ukiwa tayari unipigie.
Haya.
Mshipa,
Naam.
nimekuita hapa ili niweze kukabidhi kazi. Nahitaji wewe na Ganda muweze kushirikiana ili mukusanye ushahidi wa hawa vijana ambao wameshikwa na Naomi kwa ujumla.
Sawa sawa. Na vipi kuhusu Scooby? Maana sasa naona umetaja hawa vijana ikiwemo na Naomi, lakini sijaona Scooby. Vipi kuhusu kesi yake, iliendaje?
Scooby ushahidi wake niko nao na nilimfikisha mahakamani, lakini hakuweza kuhukumiwa. Kwa hiyo sasa hivi yuko rumande.
Sawa sawa.
Pia ningependa muweze kushirikiana ili kuweza kujaribu kutafuta hawa vijana ambao wamebaki wa maeneo ambao wanatekeleza uhalifu na muwakamate ikiwezekana, ili tuweze kuwafungulia mashtaka.
Kuhusu hilo ondoa shaka, tutashirikiana na Afande Ganda, tutawakamata hawa vijana, pia tutakusanya ushahidi wote kwa ujumla na tutawasilisha.
Sawa sawa sawa, nafikiri unaweza kuendelea na shughuli.
Tuko maeneo. Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge, bwege, gang ruka kuta.
Mwanangu,
Niambie.
wewe umeona jinsi kulivyochafuka mtaani?
Ah, mwanangu noma, yaani noma, yani noma.
Yaani hata siamini.
Yaani hapa nimekorogeka, roho yangu inaenda mbio yani.
Yaani mbio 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 sasa ndio tunapelekwa.
Sasa sijui nifanyeje sasa. Yaani nimekorogeka yani, nimekorogeka mbaya yani. Hizo mbio zote.
Sasa tunafanyaje sasa?
Ah, mimi nakusiza wewe mwanangu, nakusiza wewe sasa.
Mimi naona tungemtafuta tu Q.
Tumtafute sasa IQ.
Sasa hii tumtafute Q.
Ah, basi mwanangu tusikae sana.
Tumakiki.
Nipe dili nikupe dili, nawekeza akili.
Kiu, bado uko na nafasi kubwa sana, kwani mpaka sasa Scooby bado yuko rumande.
Ndio umerudi sio?
Ndiyo, nimerudi kukuletea taarifa.
Vizuri. Sasa Scooby uko rumande, lakini ujue kama upande wako kibarua kimeisha. Manake bosi ameajiri mtu mpya anashughulikia kesi ya Scooby, na saa hii kesi haiko mikononi mwangu.
Kwa hivyo nimerudi tena sasa hivi, sina maana tena wala sina umuhimu wowote tena kwenu, sio? Lakini kumbuka, toka mwanzoni tulifanya kazi vizuri, na kufikia sasa pahali imefikia mpaka mmeona bora mtafute mtu mwingine. Si mbaya, lakini nimejaribu kufikiria nikaona nikuletee hizi taarifa, huenda zitawasaidia. Hivi unaweza niambia ni nani ambaye anashughulika na hiyo kesi ya Scooby?
Hiyo sio kazi yangu. Kama bosi ameamua kuajiri mtu, sio lazima aniambie ni nani, na mimi sijakutana naye, isipokuwa ni ndani ya ofisi yenu. So wakati wowote ambao atakuja kuniona labda, ama wewe pia unaweza kufanya uchunguzi wako ukajua ni nani amepewa hiyo kazi. Mimi napenda sana ku mind my own business, sio kufuatilia fuatilia vitu ambavyo havinihusu. Kwa hiyo ningependa pia wewe kama kibarua kimeisha, uangalie njia zingine za kusurvive.
Kiu, labda nikuulize, unaweza nisaidia kunikutanisha na bosi?
Tuko maeneo. Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge, bwege, gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika. Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo. Nipe dili nikupe dili, nawekeza akili. Cash money ndo tunatabiri, food mezani, bling shingoni, kicks mguuni, alafu jua utashi fulani. Maeneo ndo kusema, vifua vina hema. Make money, make deals, rules kama rules, don't ever business, utapoteza interest. Yeah, darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo.